Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, tukimshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutubariki na uhai, akaweza kutubariki na wiki ambalo ni wiki mpya kwetu, siku mpya kwetu ambalo tumeamka, na ninakushukuru nikikwambia ya kwamba karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Elder Eric, ambapo atakuwa anatufundisha neno lake Mwenyezi Mungu akitubariki nalo. Kuanzia siku ya leo hii wiki yote tutakuwa naye kila asubuhi akitubariki na hilo neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha ili tukaweze kuandamana pamoja katika hiki kipindi tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Karibu mtazamaji mpendwa kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu ameweza kutubarikia nayo. Naamini Mungu amekulinda, amekuhifadhi na amekuweka mzima wa afya, na nami nashukuru tena kama vile amenipa kukutana nawe. Jina langu ni Eric Muasya, ambako hufanya pale ABC Headquarters kitengo cha Sunday School na pia wanarika. Nataka mtazamaji mpendwa kukaribisha ili tukashiriki neno la Mungu ambalo litazidi na kututia moyo hasa wakati huu ambako Mungu ametuweka hai. Neno ambalo tunaenda kushiriki inatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7 ambao nataka tuende tukashiriki pamoja. Chukua Biblia yako na twende tukasome kwa pamoja. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 7, mstari wa 6 hadi wa 7 ambao unasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Mtazamaji mpendwa, nataka tukashiriki hilo neno, na kabla ya kuingia katika neno, naomba tukaweze kushiriki maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya hii siku njema ambayo umetupa kuwepo. Wakati huu mwema tuenda kukushiriki neno, naomba ukabariki mtazamaji mpendwa, pia nami ukaniongoze tuenda kukushiriki hili neno. Hebu likatupe nguvu na likatuinue kutoka kiwango moja hadi kingine, na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka twende tukaangazie juu ya amani. Na kama vile tunajua kutoka mahali tumeshasoma tayari, amani tunafahamu kana kwamba amani ni ile hali ya utulivu wa moyo ambako unasikia pale umepata kutulia. Na tunapata kutambua kana kwamba amani huanza na wewe, na pia ikianza na wewe basi unapata kuieneza na kwa wengine. Na tunapoangalia katika neno la Mungu ambao tumeweza kushiriki katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7, tunataka kuona pale ambaye ni Kristo Yesu. Na tunapoangalia Kristo ndiye mfalme wa amani. Na wakati huu mwema ambao mtazamaji mpendwa Mungu ametunukuu nafasi ya kuweza kusikiliza neno lake kwa pamoja, nataka twende tukaangazie juu ya amani. Najua watu wengi hupata kukosa amani, na wakati amani inapata kukosekana, basi kunao mambo yale ambayo yanatukia pale, na ndio nataka tukaende tukaangalie swali moja ambalo litatuongoza katika siku ya leo ambao tunaenda kushiriki huu ujumbe ambao tunafahamu kana kwamba kwa nini amani ni muhimu. Na tunafahamu kana kwamba amani ni muhimu, maana pasipo na amani hapana maendeleo, na pia pasipo na amani pia hakuna hata furaha kamwe. Na ndio sababu utapata kufahamu kana kwamba kama kunao amani basi pana maendeleo, kama kunao amani pana baraka, kama kunao amani pana umoja, na pia kama kunao amani pana furaha, na pia kama kunao amani pana kusonga mbele. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka ukajua kana kwamba amani ni jambo kuu sana, na amani ni muhimu, maana ukiangalia katika familia tunapata kuona kana kwamba kama familia inao amani basi inapata kuishi kwa furaha. Kama familia inao amani basi inapata kufanya maendeleo mengi. Kama familia inao furaha amani basi inapata kupanuka na kuweza kubarikiwa na Mungu. Na Tunapoona kama familia inapatwa na ile janga la kutokuwa na amani, basi inakuwa kinyume, maana hakuna maendeleo, hakuna furaha, hakuna kusonga mbele, na hiyo inachangia hata maafa. Kwa hivyo nataka kusema kana kwamba, mtazamaji mpendwa, tunapoangazia siku ya leo, nataka wewe ukaangalie wewe mwenyewe kama tunataka tukapate amani halisi. Amani halisi yatoka wapi? Maana pengine watu husema kana kwamba wanao amani wakati wako na mali. Unaweza kuwa na mali, umebarikiwa na mali, lakini amani unaikosa, mpendwa mtazamaji. Hivyo ukaweze kuwa na amani ile halisi, ni vizuri kumweka Kristo kwanza na ujue kana kwamba ndiye mfalme wa amani, kama vile tumesoma katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 9. Umeona tumeambiwa kana kwamba katika hiyo sura ya 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Kwa hivyo tunajua kana kwamba Kristo ndiye mfalme wa amani, na kama ni yeye mfalme wa amani, basi amani tunapata kutoka kwake. Na ni vizuri kujua na kutambua kana kwamba mimi mtazamaji mpendwa, wewe mtazamaji mpendwa, mimi ambaye pia napata kukuhubiria, nataka ujue kana kwamba tukijiweka na tujiweke kwa Kristo, basi tutaweza kuwa na hiyo amani. Na pia ni vizuri kujua kana kwamba tunahitaji amani katika kila maisha ya kila siku. Maisha ya kila siku, unapoendelea na kujimudu katika kazi ambayo unafanya, unahitaji amani. Maana ukiingia katika ile kazi unayofanya, mtazamaji mpendwa, naona ile amani, basi utapata kuona kana kwamba hautakuwa ukijihisi vema. Utakuwa unakaa tu, bali hautakuwa unasikia uko na ule msisimuko wa kufanya jambo fulani. Kwa hivyo nataka kusema hivyo, mtazamaji mpendwa, ili kukuza amani tufanye nini, mtazamaji mpendwa? Maana ni vizuri pia kuwa na ile hali ya kutaka kukuza ile amani yetu. Na ili kukuza amani ni vizuri kuona mwenzako akiwa bora. Usione wewe ndiye bora kuliko wengine. Ni vizuri pia kutambua wengine na kuona wale wengine walio bora kuliko wewe. Pia ni vizuri kusamehea. Unajua ni vizuri wakati mwenzako pengine amepata kukukosea, ni vizuri kusamehea. Pia ni vizuri kujua kana kwamba ni vizuri pia kujali na wengine. Tuwajali wengine. Unajua mara kwa mara unaweza pata rafiki yako anahitaji msaada kutoka kwako, na wakati uko pale na unamkabidhi ile hali ya kumsaidia, bali unapata kuona umekuza ile amani yako, kama vile tunaona Kristo alivyofanya wakati alikuwa humo ulimwenguni. Maana aliweza kutembelea kona mbalimbali, alijiunga na vikundi vya watu na alikuwa anatenda wema, alikuwa anavihudumia na alikuwa pia anapata kuonyesha amani. Nataka kusema hiyo, mtazamaji mpendwa, hasa wakati huu tunapoelekea kupiga kura. Ni vizuri kana kwamba wakati tunaelekea uchaguzi, ni vizuri kudumisha amani. Na unajua amani inaanza na wewe. Kwa nini kudumisha amani? Kwa vile rafiki yako ama ambaye ako kando yako, jirani yako, ni vizuri kujua kana kwamba yeye ni muhimu kwako. Kwa hivyo hakuna haja ya vita, hakuna haja ya watu kugombana. Ni vizuri kudumisha amani. Be your sister and brother's keeper, my friend, my viewer ambaye unanitazama. Ni vizuri tukaweze kudumisha amani wakati huu, na Mungu naye ataweza kutubariki. Pia nataka kusema nini? Ni nini inaweza kukosa kuleta amani? Unajua ni vizuri kujua vizuizi ambavyo vinaambatana ama vinakosa kuleta amani. Na vizuizi hivi ni mojawapo ni yale matamshi ambayo ni mabaya. Unajua unaweza kutukana mwenzako, unaweza tamka yale matamshi ambayo yanaweza ibua ile hali ya watu kuanza kufarakana ama kuleta vita. Hebu angalia katika nchi ambazo ni Ukraine na Russia, ambazo tunaweza sema huko hakika kuna amani. Na unajua mtazamaji mpendwa, sisi sio bora kuliko hao. Ni vizuri kuwa na wakati wa kuwakumbuka kwa maombi. Pia ni vizuri kukumbuka nchi yetu kwa maombi, ili Mungu akatukabidhi amani, maana ndiye mfalme wa amani. Na tukisha kuomba Mungu akatukabidhi amani wakati huu wa uchaguzi, basi tutaweza kukabidhiwa amani. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi. Je, Wewe uko na amani? Pengine ni nini kinachangia usikakuwe na amani? Naomba ukaweze kukiputilia mbali na ukaambia Kristo aweze kutawala moyo wako. Pia tunaona wakati watu wanapata kushindana, male mashindano, unapata kushindana, huyu anavurutana, huyu ako na ile hali ya msukumo ule uko pale. Hiyo pia inachangia kukosa amani. Hebu tukaepuke hayo mambo. Pengine hata unaona kama ni mke ako pale nyumbani, mume pengine wamekosana na mume wake, waona pale hakuna amani. Nataka kuambia kana kwamba tuweke Kristo kwanza katika familia, naye Mungu akitawala basi atatukabidhi ile amani. Angalia pale pia katika familia, waona watoto pia wamefanya wazazi wakakosa amani, wakati pengine hao watoto wameingia katika hali ya kuingilia katika ile miandarati, kuingilia katika ile hali potovu ambayo ni ya madawa ya kulevya, basi unapata kuona wazazi wameingiliwa na ukosefu wa amani. Nataka kuambia mtazamaji mpendwa uliye pale, mwanarika, ni vizuri kutambua kana kwamba amani inapatikana kutoka kwa Kristo. Wengi wanadhani amani inapatikana kutoka kwa pombe. Wengi wanadhani amani inapatikana wakati wanaingilia katika ile hanasa. Lakini nataka kukwambia hivi, amani iliyo dhahiri inapatikana kutoka kwa Kristo. Angalia yule ambaye alikuwa mwana mpotevu, wakati alipata kugawiwa mali yake na mzazi wake, alidhani sasa pale hako pale akaponde raha, akaweze kuwa na ile hali ya uhuru na akaweze kuwa na ile hali ya kukaa vile anataka. Lakini waona mwisho wake vile ulikuwa wa kukasirisha, maana aliweza kuharibu ile mali yote kwa raha zake, akajiburudisha, lakini waona mwishowe pale akielekea katika ile hali ya maisha ambayo hayakuwa yanapendeza. Kwa hivyo nataka kusema nini, mwanarika uliko mahali pale? Ni vizuri kufuata maagizo, ni vizuri kufuata ile njia ambayo unaelekezwa na wazazi wako. Maana ukiangalia katika amri zile 10, amri ya 5 inasema waheshimu baba na mama. Je, ukitaka amani, ukitaka kukaa maisha marefu yenye amani, maisha ambayo yanapendeza hata mbele za Mungu, ni vizuri mwanarika unayenitazama pale ukajue kana kwamba ni vizuri ukawaheshimu baba na mama. Pia usidhani kana kwamba ukifikia hali ya kusoma sana unaweza kupata pengine amani kama hautakuwa umewaheshimu wazazi, hautamweka Kristo kwanza. Ukiweka Kristo kwanza, ambaye ndiye mfalme wa amani, basi atakukabidhi kuwa na ile hali ya kuweza kumtumainia, naye atakukabidhi, maana yeye ni mfalme wa amani. Mstari wa 7 wasema nini? Hebu tukaangalie pale mtazamaji mpendwa. Mstari wa 7 pia wasema hivi: maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tunaambiwa kana kwamba maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Kwa hivyo amani yake ukiikubalia ni ya milele na milele. Mtazamaji mpendwa, sijui siku ya leo ungetamani hii amani ambayo inapatikana kwa Kristo. Ni vizuri kujiachilia, kufungua moyo wako na kuambia Bwana Yesu, tawala moyo wangu, nikabidhi hii amani, maana nimejua ni wewe mfalme wa amani. Mali ya ulimwengu haitakukabidhi amani. Raha ya ulimwengu, anasa hazitatukabidhi amani. Kuingilia miadarati, pombe, vileo vyote vile, wanarika, hazitatukabidhi amani iliyo halisi. Kuwa na ile hali ya mahusiano haitatukabidhi ile hali ya amani iliyo halisi. Kwa hivyo ni vizuri kujitazama mwenyewe. Hebu jihoji mwenyewe, maana wajijua vema. Huwezi kujidanganya, huwezi danganya Mungu. Unajua kana kwamba, mtazamaji mpendwa, unao amani ama huna. Pengine asubuhi ya leo umepitia mambo mabaya ama jana jioni, lakini ni vizuri kujua kana kwamba ukiweka Kristo Mungu mbele ataweza kukukabidhi hiyo amani. Bwana akusaidie mtazamaji mpendwa, unapoendelea na kumtumainia ili akakukabidhi amani inayostahili na amani ya kweli. Pia usisahau mara tena, wakati wa uchaguzi ni vizuri pia tuchunge matamshi yetu, maana yanaweza ibua vita, yanaweza ibua mafarakano, na basi tutakosa amani. Jua mwenzako ni rafiki yako na ni vizuri kutunza mwenzako.
Kama vile ungependa ukatuzwe. Bwana akubariki, Bwana akuinue, na Bwana akakukabidhi amani ipitayo fahari zote. Nataka kama uko pale mtazamaji mpendwa, hujapokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, na tumejua kana kwamba ndiye mfalme wa amani. Kama hujampokea, hauwezi kupata hiyo amani kutoka kwake. Ni vizuri kwanza kujenga uhusiano, na uhusiano ni kupitia kumpokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo nataka ukaseme hili ombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, naomba ukafute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Naamini kana kwamba kuanzia siku ya leo mimi ni mtoto wako. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Wewe ulioomba hilo ombi, jua kana kwamba umezaliwa upya. Ni vizuri kutafuta kanisa ambako utashiriki ili kuzidi na kuendelea kukua kiroho na kuendelea na kukuzwa na kulelewa ili ukaweze kuzidi na kuwa na mizizi ya kustahimili mawimbi. Bwana kubariki na kuwezeshe. Wewe uliye pale mtazamaji mpendwa wa tayari ushampokea Kristo, naomba tuende tukaungane pamoja, tuendako na kuomba pia ni kwa ajili ya nchi yetu, tuendako pia na kuomba kwa amani kwa ajili ya wewe binafsi, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako na pia kwa ajili ya watoto wako. Hebu na tukaombe, mtazamaji mpendwa. Baba, tunao asante na shukurani mbele zako kwa ajili ya somo ya leo ambayo imetufunza juu ya amani. Tumejua kana kwamba wewe Kristo ndiye mfalme wa amani na tunahitaji hiyo amani kutoka kwako. Na tumejua kana kwamba hiyo amani kutoka kwako haina mwisho. Basi ndio twaomba mfalme ukatusaidie ili kujua kana kwamba amani halisi inatoka kwako. Amani haipatikani kwa mali zetu, amani haipatikani pengine kutoka zile raha na starehe tunazoishi na kuingilia ile mihadarati ambayo inatupotosha, bali inapatikana kutoka kwako. Na ndio tunaomba mfalme ikaweze kupatikana kutoka kwako. Tusaidie, tuwezeshe, tubariki, tuinue, na hebu mfalme ukatupe kukutumainia siku zote. Ni asante maana Mungu mwaminifu na unastahili sifa. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, kama vile Mungu ametupa kuwepo kwa ajili ya kuweza kusikiza neno lake. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Naomba pia nikikushukuru kwa ajili ya kituo cha Undugu TV ambao kimezidi na kufikia wengi na wengi na wengi. Na hiyo yote tunasema ni utukufu kwa Mungu. Bwana akubariki na kuinue hadi siku jingine. Kwa heri.
Mtazamaji wangu, mtumishi wa Mungu ameweza kutukumbusha maana ya kuwa na amani. Tunajua kabisa hii ni wiki ambalo ni la maana kwetu. Ni siku ambalo ni la maana kwetu, siku ya leo Jumatatu, siku ya leo tarehe 8, ambapo tunaendelea na kujiandaa hiyo masaa ambayo yamebaki, ni kwa sababu hiyo kesho kuanzia saa 11 asubuhi tutakuwa tunaamka, utakuwa unaamkia kuenda katika kile kituo ambacho huwa unapigia kura yako. Ni siku muhimu kwetu, na hiyo kesho itakuwa ni siku muhimu kwetu, ambapo hata hii wiki yote itakuwa ni wiki muhimu kwetu sisi wananchi wa Kenya. Basi kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa, ninakuomba mahali ambapo upo mpenzi mtazamaji, ukaweza kudumisha amani. Imba wimbo wa amani, amani, amani. Dumisha amani hapo kwako, mahali ambapo uko, ili mahali ambapo upo, ili naye Mwenyezi Mungu akaweze kutubariki. Na ninaamini ya kwamba hiyo amani tutaweza kuwa nalo. Ndumu tu katika maombi, ombea nchi yetu, maana Mungu yupo na anatusikiliza na nawe ataweza kutenda mema yake. Kuwa na siku njema, siku ya baraka. Tupatane hapa hapa hiyo kesho. Mtumishi wa Mungu aendelee na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu tena. Bye bye.